Mambo vipi? Mambo vipi ndugu yangu? Karibu katika YouTube channel yangu naitwa Talent. Please naomba subscribe kama wewe ni mpya kabisa, kwa ajili wewe mtu wa kwanza kabisa kupokea masomo haya. So na leo niko kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kujua key ya msanii anapokuwa anaimba. Okay, so hapa kuna design mbili ya producers. Kuna producer ambaye anapiga kinanda na kuna producer ambaye anachora. So hili I think kwa producer ambao tayari wanapiga kinanda ni rahisi zaidi kujua namna gani ambavyo anaweza akajua key ya msanii, tofauti na yule ambaye anachora. Kwa hiyo especially nitakwenda kuelekeza kwa wale ambao wanachora, kwa sababu kwa wapigaji kinanda tunajua namna gani ambavyo tunafanya, lakini pia hata wewe pia ambaye unapiga kinanda kinawezekana kipo kitu cha kujifunza katika somo hili hapa. So twende moja kwa moja ili tuweze kuelewa namna gani ambavyo tunaweza tukafanya. Okay, so maybe let's say tuseme uko na msanii na msanii anaimba labda nyimbo yake, nataka kwenda mama, nataka kwenda. Sasa tunajuaje key ya msanii pale anaposema nataka kwenda? Unaona bana, usichanganyikiwe. Kitu cha kwanza ni kuchukua lile neno la kwanza, nataka kwenda. Sasa wewe usichukue nataka, chukua na, ile na, nataka kwenda. So na iye wimbo wowote ule, uwe taarabu, gospel, bongo flava, mduara, chukua lile neno la kwanza, ile herufi nataka kwenda. Sasa wewe chukua na, then tafuta key kwa namna ya kugusa mpaka upate ile key ambayo inafanana na na. Okay, kwa hiyo tutaanzia kwenye middle center ya keyboard yetu ambayo tunaanzia kwenye C. Hapa ndio utaanza kuitafuta hiyo na. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa hiyo na ikaipo kwenye C au katika kodi zingine ambazo zinazofuata juu. Kwa hiyo utakuwa unagusa moja moja mpaka upate ile ambayo inasema nataka kwenda. So hapa tunatafuta ile na. Okay? Na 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 na, hii hapa. Umeona? Nataka kwenda, nataka kwenda, na na na. Cheki hapa. Na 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 na. Kwa hiyo unakuwa unajaribu kutafuta neno la kwanza lile ndio ambalo linatupa chords. Kwa hiyo tuangalie hapa, nataka kwenda na na, tutaweka hapa, hii hapa tayari. Nataka kwenda. Okay, tuone. Okay. Asa hii ya pili utakuwa unaitafuta tu we mwenyewe, lakini kwa sababu hiyo ya kwanza utakuwa ushaipata, hii ya kwanza ndio ya msingi. Okay, nataka kwenda. Okay, what set tempo hapa? Nataka kwenda, nataka kwenda, nataka kwenda. Okay, twende. Nataka kwenda. He. Okay. Okay, tutafuta hii inafuata. Okay. Okay, ngoja tutafute.
Okay, kwa ya pili itakuwa ni okay. Ya mwisho itakuwa ni tusikie. Nataka kwenda. Okay, ituweke hapa. Yeah. Ah, nataka kwenda, mi nataka kwenda, nataka kwenda, mi nataka kwenda leo leo. Sasa umeona kwa chanzo kilikuwa ni kupata ile na, sawa eh? Sasa alesi hapa mtu anaimba abana, kwa sababu katika mziki kuna do re mi fa sol la ti do. Sasa mtu anakuwa anaimba kwenye do re mi fa sol la ti do. Sasa kuna mwingine anaimba kwenye do mi ma so do. Kama ni do aba o. Sasa wewe utakuwa unatafuta, utakuwa unagusa moja moja, unatafuta hiyo o. Tayari ni o. A a a a a a a a a a. Hii hapa a, ambapo kwa chini inakuwa ndio hii a a juu a. Lakini kwa sababu key yetu hatutafuti kuanzia hapa kwenye center kwenda chini, tunatafuta kuanzia kwenye center kwenda juu. Kwa kama umeipata key ya msanii juu labda hapa, basi utakuja kuipigia kwa chini. Nadhani hapo utakuwa umenielewa zaidi. Kwa hiyo cha kuzingatia ni msanii pale anapokuwa anaimba, hakikisha unachukua ile herufi iliyokamilika ya neno la kwanza. Kama ni ba, utatafuta kwenye ba. Kama ni love, ile love ndio utakaoenda kuitafutia kwa kugusagusa huku unaiimbisha imbisha. Lazima utapata ni sehemu gani ambayo inaangukia. Kwa hiyo ukishapata unachofuata, ukishapanga hapa, basi hizo za pili zinakuwa ni rahisi zaidi kuzifata. Hivyo ndio namna ambavyo tunapanga key ya msanii. Hope utakuwa umenielewa. Formula leo, somo la leo ni fupi sana. Kwa hiyo na wala sio gumu. Kwa upande wa kupiga kinanda ni rahisi zaidi kupata key ya msanii, lakini kwa nyinyi ambao mnachora basi tumia njia hii, itaweza kukusaidia jamani. Okay, mimi nimemaliza, sina ziada. Naitwa Talent, napatikana kupitia namba 0719368745. Sawa eh? Kama upo nje ya nchi anza na 255, then baada hapo utanipata. Tukutane tena katika masomo yanayofuata. Nikutakie kazi njema. Chao.